Habari yako kwako?
Nzuri bwana, kwema.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa John. Yeah.
John, hebu tuambie mabadiliko yoyote
Kuhusiana na
kuhusiana na tozo mpya sasa hizi ambazo zimetolewa utaratibu wa miamala ya simu sasa.
ndugu wangu, kuhusu tozo mpya zinatisha sana. Naweza kupa listi ya tozo chache tu ambazo ninazo kwa sasa hivi hapa. Kwa mfano shilingi 100,000 ilikuwa shilingi 3,700, lakini kwa sasa ni 6,100.
Sawa.
Haya, shilingi 200,000 ilikuwa inatoka kwa shilingi 5,300, lakini sasa hivi inatoka kwa shilingi 8,240.
Sawa.
300,000 walikuwa wanakata shilingi 6,500, sasa hivi ni 10,000.
Sawa.
Hii ni mifano tu. Na hii ni mifano ya kutoa pesa, hatujui kwenye kutuma pesa.
Sawa.
Kiukweli huku tunakoenda ni kupoteza kazi kwa sisi mawakala. Ndio, yangu ni hayo.
Kuanzia asubuhi vipi mwitikio wa wananchi kama siku zote?
Asi kumekuwa kimya. Kwa mfano tangu nimeingia sijahudumia hata wateja 10. Kwa hiyo ni hatari pia.
Tukizungumzia kwa siku kama jana, kwa sababu pia hii ni wakala mkubwa pia hapa Arusha anajulikana.
Kwa jana ni tofauti na leo. Jana ni tofauti na leo.
Sawa.
Na inawezekana labda kwa sababu taarifa zilishatoka kwamba kuanzia saa 6 ya usiku kutakuwa na tozo mpya, kwa watu wakafanya miamala yao labda kuanzia jana mpaka sasa kwa leo, yani miamala ya leo kidogo ni michache sana ukilinganisha na ya jana.
Na unadhani kwamba wateja wenu watapungua?
Ndio, watapungua, ndio.
Kivipi?
Watapungua kwa sababu mtu kutaka kutoa shilingi elfu labda 100,000 kuliko akakatwa shilingi elfu ngapi, 6,100.
6,000 na.
Kama yuko around anaweza akaja akachukua mwenyewe kwa mguu. Maki hata akilipa toe shilingi 2,000 bado amekuwa ameconserve. Ndio.
Shukrani sana bwana.
Okay.
Dada, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Mary.
Mary, hebu tuambie tozo mpya zimeshaanza eh?
Ndio.
Hebu tuambie wateja wako wanasemaje?
Wanalalamika sana.
Kivipi?
Gharama zimepanda za utoaji hela. Kwa hiyo wanaona bora watumie huduma za kibenki, wanadai hivyo. Kwa hiyo sisi tunakosa wateja.
Na mtu akija ukimwambia kuhusiana na hizi gharama mpya anakuambiaje?
Yeye anadhania mimi ndo nakata. Hajui kuwa ni serikali. Kwa hiyo ananilalamikia sana, anahamia sehemu nyingine.
Akifika kule ni vile vile.
Ndio.
Ushauri wenu sasa huko tunakokwenda, labda huenda huduma za kifedha za simu zitapungua?
Sidhani. Sidhani, maana ni mipango ya serikali hiyo. Kwa hiyo si labda tuwashauri tuwapunguze kidogo.
Kwamba wanasema huenda mawakala na ninyi kibarua kitaota nyasi kama ikiendelea hivi.
Ndio kitaota nyasi. Maana kutakuwa hamna watu wanatumia hizi huduma sana. Watahamia sehemu nyingine, benki au watapeleka kwa mikono kabisa.
Kwa hiyo kuanzia asubuhi mtu waliorudi ni wangapi ambao umemwambia bwana kutoa hii fedha labda shilingi 5,000 ni kiasi fulani na
Watatu hawakurudi tena.
walirudi
Waliondoka hawakurudi tena.
baada ya kuambia kuhusiana na tozo mpya?
Ndio.
Shukrani sana.
Asante.
Bwana, ndio hali ilivyo mitaani huku, kwamba wengine wakija akiambiwa bwana unatakiwa utoe pesa, yeye anaondoka kwa sababu anahisi kwamba hii ni dili la wakala, kumbe ndio utekelezaji wa tozo mpya ya serikali. Habari ya kwako?
Salama, habari.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Star Wilfred Mkenda.
Star Wilfred Mkenda, maoni yako ni yapi kuhusiana na tozo mpya sasa zimeanza hizi?
Kiukweli hizi tozo ni umizo kwa wananchi.
Sawa.
Tozo zimekuwa ghali kiasi kwamba nafikiri watu wanaweza wakasitisha yani transaction za simu, kwa sababu wewe kama kwenye shilingi milioni 1 unakatwa 17,400.
Kwa nini?
Imagine sasa hivi mimi nataka kutuma pesa labda Moshi, si bora nimpe mtu apande basi shilingi 3,000 aende Moshi, apande basi 3,000 arudi Arusha, apeleke milioni
Kuliko kufanya hivi.
kuliko sasa.
Lakini umeambiwa ni kodi ya uzalendo.
Ndio inawezekana ni kodi ya uzalendo, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo vina vyanzo vya mapato.
Unadhani wapi pangeguswa ili ifidie hiyo?
Kiukweli mimi maoni yangu, bora tungeuzua bia 10,000 kuliko kushusha bia Kufanya bei rahisi alafu vitu vya msingi vikapanda. Yaani tunathamini ulevi kuliko vitu vya msingi.
Kwa hiyo ni bora bia ingepanda juu.
Bora bia ingepanda kwa sababu bia sio kitu cha lazima. Bia unakunywa kwa kupenda. Yaani sio kwamba ukiacha kitakuathiri. Hapana.
Lakini wameona kwamba huku kwenye bia sio watu wote wanaokunywa bia kunywa. Ni watu wachache.
Walevi ni wengi, walevi tuko wengi. Mimi mwenyewe ni mnywaji. Kwa hiyo ni bora bia ingeuzwa ghali. Hivi vitu ambavyo ni vya lazima vikawa bei yake kidogo iko chini.
Na wewe ni kwa siku unafanya transaction ya kiasi gani cha fedha?
300,000
Kwa siku.
kwa siku moja.
Na sasa hivi 300,000 nakatwa karibia zaidi ya 6,000.
Ndio ni zaidi.
Kwa hiyo bado unaendelea baada ya nani?
Kiukweli mimi nafikiri mwenye macho haambiwi tazama. Sisemi watu waache, lakini kama ukiona kwamba ni ngumu kwako utatumia plan B.
Wakati huu ni kutokana na baadhi ya watu kutokupenda kufuatilia michanganuo hii ya kifedha, hususan waheshimiwa wabunge ambapo wanakaa pale bungeni na baadhi yao, sio wote, baadhi yao hawajui wanafanya nini, kwamba yanakuja mambo ya hovyo kama haya, hawana uchambuzi wa kutosha, wanayapitisha tu kwa 100% tena kwa kupiga makofi. Vitu kama hivi vina haja ya kutazamwa, vinaenda kumuathiri nani na vina maslahi gani kwa taifa hili. Na nadhani kunayo haja ya wote wanaotufuatilia kama wananchi wa kawaida, sehemu ya maoni haya iwe ni chachu ya kufikisha kwenye mamlaka zinazohusika, kwa wale watumishi wa serikali na wale viongozi wa serikali, kama ni wasikivu, ipo haja ya kuondosha tozo hii kwa sababu inamkandamiza mtu wa hali ya chini kabisa ambaye ni miamala hii ya mitandao ya simu za mikononi ya kifedha hii inamsaidia zaidi mtu wa hali ya chini. Kwa hiyo ni ukandamizaji.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Nadhani sasa hivi wale watumiaji wa miamala watapungua.
Watapungua. Watapungua. Kuna mtu ana hela yake alikuwa ana save tu hela kwenye simu ili baada ya muda aitoe aitumie. Sasa kuna mtu ana save haizidi laki elfu 50 60, itabidi akae nayo tu mfukoni, au laki akae nayo mfukoni. Kwa hiyo kwenye mzunguko wa pesa kwenye kwanza hata hivi vibanda vya simu vya utoaji pesa, huduma ya utoaji pesa kwenye simu, na matumaini watu wengi watafunga hizi huduma zao, watafunga kwa sababu watumiaji watapungua.
Sasa ushauri wako ni upi?
Ushauri wangu, serikali imefanya hivi kwa nia ya kutafuta kodi, lakini wangeangalia vyanzo vingine. Kuna vyanzo vingi tu ambavyo wangeweza kupata pesa huko kuliko kumfuata mwananchi wa chini, kumnyang'anya kile kidogo alichokuwa nacho, inakuwa sio sawa kwa kweli.
Lakini wamesema hii itaenda moja kwa moja kugusa maisha ya Mtanzania, kwa maana kwamba masuala ya afya na kwingineko.
Ni sawa, ndio maana nimesema kodi. Wanataka kodi kwa ajili ya kuboresha huduma za jamii. Ndio maana nasema wangeelekeza kwenye vitu vingine ambavyo vipo, wangechukua kodi huko.
George Semainda.
Kuna mabadiliko yoyote ambayo umeona?
Hapa naona mabadiliko kweli nimeyaona, kwa sababu naona kama ametoa shilingi 41,000 ile pale, imekuja kukatwa kama shilingi 2,950. Sasa karibia 3,000 sasa, ndugu yangu huyo.
Karibia 3,000 sasa.
Sasa kama karibia 3,000 kwa maisha haya kuungaunga upate buku ndo nani, inakuwa ni kitu kigumu zaidi. Labda wangetufanyia mpango, labda wakapunguza, wangeangalia ni serikali wenyewe wakatupunguzia. Yani mfano kwenye gharama za mfano za pombe, maoni yangu yani zile kule ndo wangezidisha na huko nani kidogo, maana watu wengi wa hali ya chini ndo wanatumia simu sasa hivi. Unajua eh? Na kama wanatumia simu watu wengi wa sasa hivi. Sasa mimi wa mjini nalalamika, yule wa kijijini naye afanyeje? Unaona? Kwa hiyo serikali tungeomba tu kwenye hii wangetupunguzia, kwa sababu hapa shilingi hiyo ilikuwa ni shilingi 41,000, yani imekuja imebidi nitoe shilingi 38,000. Ndio ifanye nini? Ndio itoke hiyo hela. Sasa hapo ni shilingi ngapi? Na mimi hapo nimefanya kuagizwa mzigo hapo, unajua. Sasa hapo imebidi niongeze hela yangu. Kwa hiyo wangesaidia tu wenyewe. Waheshimiwa wangesaidia tu, lakini kwa hii inakuwa ni ngumu zaidi.
Ikiwa hivi na imeshakuwa hivi kwa sababu bajeti ishapita na inaendelea kutumika, itapunguza watumiaji wa miamala ya simu?
Kwa kweli inaweza ikapunguza. Inaweza ikapunguza. Kwa sababu tutarudi kule kule, wana hela yangu labda nitumie labda mambo yale ya kizamani, si unajua? Kwa sababu kama namna hii mtu wa mjini mwenyewe analalamika, huyo wa kijijini atasemaje sasa?
Nataka kusema kama mtu unamdai pale Arusha mjini pale stendi, unachukua toyo umfuate.
Namfuata kwa mguu, sio nachukua toyo tena zinatoa hela. Namfuata kwa mguu. Si mmoja hapo zoezi. Namfuata.
Na akiwa mkoani sasa?
Mkoani tutajua juu, tutajua basi litapandwa.
Nimeona kweli imepita na hakuna namna ya kuzuia, ila na ushauri katika kumshauri waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba afanye research ya kutosha kuweza kugundua ni nini hasa cha kufanya kutoza kodi kubwa katika maeneo mengine, lakini si katika eneo ambalo wananchi wa chini kabisa wanaweza kupata huduma kama hizi hapa. Tunaweza kuona mwananchi wa chini amekuwa stagnized ama anagandamizwa na serikali yake, badala ya serikali yake kumwangalia mwananchi wa chini kwa kuanzisha vyanzo vingine ama kutoza kodi katika vyanzo vingine na sio katika eneo kubwa ambalo wananchi wa Tanzania wanatumia, kama mimi pamoja naye mwandishi wa habari. Tunaona kabisa haijatutendea haki serikali.
Ushauri wako ni nini hasa?
Ushauri wangu katika hili, serikali jaribu mwaka ujao wa fedha waje na mtazamo mwingine, wahamishe hii wapeleke kwenye vyanzo vingine vya tozo ya kodi na si katika eneo hili la simu, kwa sababu wananchi wa chini tunaweza kuona wanatuma pesa na kupokea pesa kupitia simu. Kwa hiyo wanagandamiza wananchi wa chini, wanashindwa kuwasaidia. Mwisho wa siku wananchi wataanza kulalamikia serikali kwa sababu ya haiwajali katika mambo makubwa kama haya.